Wanajeshi wa Urusi wanaopambana kuzivunja ngome za Ukraine katika eneo zima la vita mashariki mwa nchi hiyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameyaita mashambulizi hayo ni mapambano ya Donbas, ambayo ni hatua ya pili iliyokuwa imesubiriwa kwa muda mrefu katika vita hivyo. Hata hivyo, serikali ya Urusi imeendelea kuvitaka vikosi vya Ukraine kuweka chini silaha mara moja na kutoa kauli ya mwisho kwa wanajeshi hao wanaoulinda mji wa bandari uliozingirwa na Mariupol kusalimu amri. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema wapiganaji wa Ukraine wanaopambana dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika bandari ya Mariupol kwenye bandari ya Azov wako katika hali ya janga. Mvua kubwa imenyesha nchini Afrika Kusini na kusababisha maafa makubwa ambapo watu 443 wamefariki dunia huku wengine hawajulikani waliko. Serikali nchini humo imesema kuwa wanajeshi 10,000 wapo katika maeneo ya tukio ili kusaidia zoezi la uokoaji. Rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa ametangaza ni janga la kitaifa na kusema karibu watu 48 hawajulikani waliko. Taarifa zinasema kuwa eneo la KwaZulu Natal ndiyo limeathirika sana kwa uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara, madaraja na nyumba, kadhalika na kuleta usumbufu mkubwa wa usambazaji wa chakula na mafuta. Mpaka sasa inakadiriwa watu 40,000 wameachwa bila makazi kutokana na mafuriko hayo, huku bandari ya Durban ya usambazaji wa mizigo barani Afrika ikifungwa na baadhi ya maeneo hayo hayana huduma ya umeme wala maji safi.